Na siku chache baada ya halmashauri ya wanasheria nchini Kenya kusema kuwa wanafunzi watatu raia wa Sudan Kusini hawawezi kufanya mtihani baada ya kusoma tasnia ya wanasheria nchini Kenya, licha ya wao kuwa nchini kwa muda mrefu. Afisa mkuu mtendaji wa baraza la wanasheria nchini Mercy Wambua anasema japo kesi hiyo iko mahakamani na wanafunzi hao waliruhusiwa kufanya mtihani ambao umeanza leo, ni kuwa sheria ya elimu ya wanasheria nchini kifungu cha 12 kinaeleza elimu ya juu inawatambua tu wanafunzi ambao wako katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi ambao wanastahili kufanya mtihani hapo Kenya. Na kwa hiyo kwamba Sudan Kusini bado haijatambulika kisheria.
Kulikuwa na amendment ilifanywa kwa Advocates Act ikizingatia Umoja wa Mataifa wa East African Community. Na wakati hiyo amendment ilifanywa, South Sudan haikukuwa imejoin East African Community. Lakini kwa sasa hivi vile South Sudan imejoin, kuna uwezekano na haja ya kuweza kuamend our Advocates Act ndio tuweze kuleta pia South Sudan iweze kuwa mmoja wa hizo countries.
Wakili wa wanafunzi hao watatu Nelson Havi anasema kuwa wamehitimu viwango vyote na japo ni raia wa nchi jirani wamesomea Kenya kuanzia shule ya msingi, ya upili na hata chuo kikuu na wanastahili kufanya mtihani na kuwa mawakili hapo Kenya, lakini sheria inaeleza kuwa hawafikii viwango hivyo na basi kufanya kwao mtihani huenda ikawa ni kazi bure, kama anavyoeleza afisa mkuu mtendaji wa baraza la wanasheria Kenya.
Kama watataka kuadmitiwa kupractice in Kenya, I believe hiyo ni process tofauti ile watahitajika kufuata, alafu decision itaweza kufanywa wakati huo. Lakini kama sheria itakuwa haijakuwa amended, kuna uwezekano watapatana na shida kidogo.